Esta es buena esposa. Huyu ni mke bora. Sifa 11 za mke mwema, mwelevu na hekima na busara katika ndoa yake. Lazima ujue kwamba wewe ni mke na ni wajibu wako kushuka na kumtii mumeo. Enyi wake, watiini waume zenu kama kutaniko linavyomtii Kristo Yesu. Lazima ujue kwamba mumeo ni kiongozi wako. Haijalishi uko smart kiasi gani, mume anabaki kuwa mume. Hata ukiwa rais wa nchi, ukirudi nyumbani unakuwa mke wa mtu. Hapo elimu, nafasi, cheo, umaarufu vyote havifanyi kazi. Mume ni kichwa cha mkewe. Hata kama kichwa hakina akili bado ni kichwa, na unadhihirisha usivyo na akili kwa kukubali kuolewa na mjinga. Umeshaolewa, umegundua ni mjinga, ishi naye kwa akili na msaidie kujua nafasi yake na muache akae kwenye nafasi yake. Dada, usiwe mjinga kiasi cha kutoka nje na kwenda kueleza mapungufu ya mumeo. Midomo ya wanawake wengi imevunja ndoa zao. Hao mashoga, marafiki, ndugu zako watakusikiliza, ila hawatatatua shida zako, bali watachangia kubomoa ndoa yako. Mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Dada, simama kidete na umlinde mumeo anaposhambuliwa. Chako ni chako dada, hata kama kina mapungufu, we mtetee mumeo mbele za watu na nenda kamkosoe mkiwa wawili chumbani. Naye Abigaili akamwangukia Daudi, akamfichia mumewe aibu na kumlinda asiuawe. Dada, mumeo akitoka nje ya ndoa kutafuta nyumba ndogo, kabla ya kutafuta pepo aliyemwingia, tafuta mlango ambao huyo pepo ameutumia. Inawezekana ulipokuwa single ulikuwa unajipenda, unapiga pamba mpaka basi. Umeolewa, unajivalia kivyovyote vile, shauri yako. Inawezekana ulipokuwa hujampata lugha yako ilikuwa super, lakini sasa unajibu unavyojisikia, shauri yako. Inawezekana ulipokuwa hujavalishwa pete ulikuwa unawapenda na kuwathamini sana ndugu zake bila kuwasahau wazazi wake, lakini ulipoingia tu ndo umeona karaha ya mawifi na ndugu wa mume wanagubu, shauri yako. Inawezekana ni kitandani. Biblia yenyewe inasema mke hana umiliki juu ya mwili wake isipokuwa mumewe. Usisahau hii ni ya muhimu sana. Wewe ukisema anakuchosha kwa kukujia mara kwa mara, shauri yako. Dada, usisahau kwamba ni wajibu wa mke kuamka kabla usiku haujaisha na kupiga kazi zote za muhimu ndani. Biblia yenyewe imesema hili katika Mithali 31. Biblia haisemi ni kazi za house girl. Ukimpa house girl azipige, umempa nafasi ya kuwa mke badala yako, maana ni kazi za mke mwema hizi. Mke mwema huamka asubuhi kabla ya usiku haujaisha ili kuweka sawa mambo ya nyumbani kwake kwa siku inayoanza baada ya usiku huo. Dada, ni lazima mke awe na kitu cha kufanya. Ukiwa ni golikipa, hakuna viungo wala mabeki wa kulinda, utafungwa magoli. Mke ambaye ana akili nzuri lazima awe na kitu cha kuingiza kipato, afanye kazi kwa mikono yake mwenyewe na kutunza watu wa nyumbani kwake, ambapo katika Mithali 31 iko wazi, kama unataka ndoa yako isimame, ukikwepa imekula kwako. Mke mwema hufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe na kuwapa chakula watu wa nyumbani kwake. Dada, mke mwenye hekima anaulinda uhusiano wa mama mkwe. Hii ni zawadi pekee kwa mumeo. Moyo wa mtoto wa kiume humpenda na kumjali mama. Usisahau hii itakusaidia sana. Ni silaha muhimu sana ya vita. Soma kitabu cha Rutu, utaona Rutu alipocheza kete zake vizuri na kuuteka moyo wa mama mkwe. Mke mwenye busara huhakikisha anauteka moyo wa mumewe kwa kuwa kipenzi cha mama mkwe. Dada, mke mwenye busara anajua ya kwamba ni jambo moja kuwa mzazi, yaani mwanamke aliyezaa, na jambo lingine ni kuwa mama. Kuzaa ni kuporomosha kiumbe baada ya miezi 9 iliyowekwa na Mungu, lakini kuwa mama ni kutengeneza malezi sahihi na bora yatakayoweka msingi mwema na bora usiofutika kwa mwanao. Mke mwema humlea mtoto wake katika njia ipasayo ambayo hataiacha hata atakapokuwa mzee. Dada, mke mwelevu huwa anawaza kujenga nyumba yake kwa mikono yake, ila wanawake wa sasa huwaza sana makwao kuliko kuwazia kwake. Unakuta mwanamke upo kwenye ndoa ndani ya miaka 3, ila muda mwingi ameutumia kwenda kwao kuliko kukaa kwake ama kwenda ukweni kwake. Unaweza kuta toka aolewe ukweni kafika mara moja tu, ila kwao ni zaidi ya mara 200. Dada, mke mwenye hekima kuuweka moyo wake kwa Mungu, huku ndiko anakueleza mapungufu yake, mapungufu ya mume wake, na kukabidhi ndoa yao kwenye mikono salama na makini ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza kubadili chochote ambacho wazazi, washenga ama washauri wa ndoa hawawezi kugeuza ama kuweza kutatua. Mke mwema ni yule ambaye anafunga na kuomba kwa ajili ya mumewe, kwa ajili ya ndoa yake na kwa ajili ya familia yake. Mke mwema ni rafiki wa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Siku ya leo ni kuache na haya machache na imani yatakusaidia katika ndoa yako.